Ya mwenda zake Wanyonyi Chebukati, Prime Cabinet Secretary wetu ambaye yuko hapa, speakers wetu wawili ambao wako hapa na viongozi wenzangu wengi ambao wamekuja kusema kwa heri kwa ndugu yetu siku ya leo. Mimi kwa niaba yangu ningependa pia kuleta rambirambi zangu kwa familia ya Bwana Chebukati. Na vile nilisema jana, mimi ni gavana leo courtesy of Chebukati kwa sababu yeye ndiye alitutangaza kupitia kwa maofisa wake. He's a hero vile amelala hapa hivi. And just to demonstrate ile story nilisema how firm he was and how he even saved this country. I encountered him twice. Mwaka wa 2017 nilikuwa nimesimama kama gavana kule Bungoma na kura ikakuwa ni ngumu sana. The competition was stiff. So ikawa mashabiki wangu na wale mpinzani wakapigana, nikapelekwa kwake. Nilipofika nikamwambia, unajua mimi natoka nyumbani, unaweza kunisaidia? Akaniambia, you have committed a crime na I'm fining you 1 million shillings which you must pay within 48 hours. Mimi na Wangamati tukalipa 1 million. Tukarudi huko tena, tukarudi huko tena, mambo ikaenda tena, tukapigana, tukarudishwa. Wakaweka clip nikisema, kwani mlifikiria mtatupiga sisi? Tumewacha mikono nyumbani, hata sisi tutapigana. Kaambiwa vile tena fine 1 million na nimekubani kurun, nimekubani kucontest, I mean kucampaign for 2 weeks. Kwa hivyo mimi nikarudi nyumbani wiki 2, nikakaa tu kwa nyumba, nikaambiwa siwezi kufanya kampeni yangu. That is Chebukati that we are talking about. If you did the right thing, he will give you your due. If you did the wrong thing, he will also give you your due. Ndio huyu mzee amelala hapa, na tunampongeza vile wengine wamesema, kwa sababu sisi tulikuwa Bomas and we saw what was going on. At some point I even panicked, although mimi nimetrainiwa, tulitrainiwa na huyu natembea kwa paramilitary, but I panicked. I thought the country was coming to an end. My daughter akanipigia akasema, "Daddy, are you safe?" Nikamwambia tuko safe. When he announced the results, tukasema Bwana Yesu asifiwe. He stood firm and he had to announce a results. As a referee, you must decide and you must be decisive. That is why he's there. Nikubali niseme kitu kwa Kilugha. Bandu befwe omundu natibile fwe sekhumanga omundu ufwile ta. Sekhumanga omundu ofwile ta. Kwa hivyo babalomile kamakhuwa kamabi khumwami Chebukati. Haki ya Mungu bukhakasi bunjosi. Kumusango kukhakhunyole. Musango itapata wewe. You cannot do that. We must respect the dead. We must respect the dead. Na hiyo sio mila yetu. Our morals cannot allow us to talk ill of somebody who has departed, somebody who has done a good job for us, kama vile huyu ametufanyia. Nemali siambare bandu befwe, wesi nando bamutemanianga muse. Wesi nando mutemania. Tuko na rais wetu hapa ambaye tumefanya na yeye kazi na yeye ndio ako babole ni ole kuibakiro. Kwa hivyo kwa wakati huu yeye ndiye yuko na tunashukuru kwamba this was the second chairman of IEBC kutoka eneo hili letu. Tulikuwa na Chesoni ambaye alituacha mwaka wa 1999. Kwa hivyo kwa familia Mama Mary na watoto, may mzee go in peace na Mungu awabariki sana. Asanteni.